Unapendwa. Sasa utatuona hapa hapo, utatuona. Hautuoni? Yes, unatuona. Unapendwa. Mzee ako wapi?
Hapo.
Ako.
Lakini alikuwa ameoa.
Eh?
Hapo, lakini alikuwa ameoa.
Ameoa.
Alikuwa ameoa.
Ameoa.
Eh.
Sasa wewe uko kwa mzee wa wenyewe.
Eh.
Mtoto ako wapi? Ni huyu.
Ako kadogo.
Ni wako. Na huyu mzee. Na bibi yake alikuwa na watoto wangapi?
Mbili.
Wawili.
Eh.
Ukae hapo.
Taki.
Nikupee mzee wako.
Ndio pastor.
Asante. Majenzi hatusumbuani. Maana hata wewe unajua hii ndoa sio Mungu akupe ndoa yako.
Yangu.
God bless you. Na sasa unatakaje ndoa yako? Na ninaona ex. Unaongea na ex kwa nini? Ex.
Eh.
Ex boy. Mbona unaongea?
Tuliacha kuongea.
Lini?
Tangu hii mwaka ilianza.
Last month.
Last month.
The last text. Sasa sikiza. Hata wewe unajua chenye ninasema. The last month, the last text. So what is there? Ni afadhali urudi kwako kuliko ukae hapa ukicheza kama wewe.
Ndio pastor.
Si ni kweli?
Eh.
Mungu akurudishe kwako. God bless you.
Amen.
Fanya hivi. Badala akili isimame, wacha kufikiria, akili inaweza ikasimama. Si mimi nifanye hivi. Nifanye hivi. Bwana Yesu. Nisime stima kwenu, mkaekae kwanza mwelewane.
Sijui hapo.
Eh?
Sijui.
Nasema nisime stima kwenu, mkae mwelewane. Ndio niwakise baadaye. Kama mkikaa mkiamua kulipa token ndio niwashe. Ama niache iwake hivi on and off, on and off. Niache hiyo stima ama nisime?
Wacha.
Sorry. We, mic unaweka hivi. Please nawafundisha mic unawekea mtu. Usiwekee mtu mic hivi, unaweka mic hivi. Nimeiwasha kwa jina la Yesu. Amen. Awe mzima kwa jina la Yesu. Mungu amkomboe awe mzima kwa jina la Yesu. Unasikia aje? Punguza makali. Wewe unaelewa kile ninasema? Habari yako? Nakutafuta, nimekuja. Nimefika. Habari yako? Simama, simama, just come. Kwa nakutafuta habari yako. Oh.
Nzuri.
Oh. Umeacha?
Eh?
Uliacha?
Eh, kabisa.
Sure. Kabisa. Utaweka hata kadogo. God bless you. God bless you. Neema ndio hiyo, pokea. Ah. Unataka kwenda usago? Eh?
Eh.
Unataka? Unataka kwenda usago? Eh?
Ah.
Unataka hapa Nairobi?
Eh.
Sasa mzee ako wapi?
Bado.
Eh?
Bado.
Mzee ako wapi?
Bado sina mzee.
Hauna mzee mwenye ulikuwa naye?
Fanya huku kuwa na mzee, ulikuwa na mzee, alikuwa wapi?
Sikuwa naye bado.
Mtoto wapi?
Sina mtoto.
Simama. Kuja. Yes, mama. Unakaa na nani?
Sisa.
Sisa kaka.
Hajakuja leo.
Haya, sikia. Sijui mnaelewanga nyinyi ndoa namna gani? Umekaa na mtu mwaka miaka 5. Mumeagree mtaoana. Chenye kimebaki ni kuchukuliwa kwa nyumba. Already you are in marriage. Huyu ndugu umeachana naye lini?
Na tuchaachana bado.
Mko na yeye? So mumedate muda gani?
1 year.
Oh, ni contract. Ni contract mko? Eh? Dada, ukiona mwanaume anakudate 1 year, 2 years, achana na yeye. Huyu ni kukutumia anakutumia. Wanadada, Bwana asifiwe. Ukiona mwanaume anakudate 2 years, 1 year full, huyu achana na yeye, anakutumia vibaya. Enda upate mume akuoe, uolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Unadatiwa mpaka 5 years, ni contract. Ati pastor tunajuana. Wangu nilimtongoza siku 3 ya ile nimemuoa. Siku 3 ya ile tuko mbele. Hata mambo ya kujua kwetu, mambo mama. Bwana asifiwe. Hauna ndoa. Uko na mtu. Mungu akupe amani.
Amen.
Yeah. Nilimtongoza siku ngapi? Ya kwanza tukakutana. Ya pili nikampiga mistari. Ya tatu nikamtumia fare Nairobi. Ya tatu nikamtumia fare. Akaweka nguo kwa ndoo kama mwenye anaenda kuchota maji. Halo. Ya nne ako Nairobi. Nikaongea na pastor wangu. Wakatangaza harusi kanisani. Mpaka wakashindwa. Hii harusi imekuwa haraka hadi hivi. Nikasema nafanya harusi next week. Hiyo siku ya tano niko kwa gari kwenda kwao. Nikachukua wachungaji watatu na mimi wanamtafuta kwao. Niko kwao, nikafika kwao. Kufika kwao kelele ikawa, soso akanitetea. Halo, akawa upande wangu. Siku ya nne harusi inapangwa, akalala kwa sister yangu tukiendelea kuandaa harusi. Na muweka kwa sister for emergency. Sister yangu hawezi akakubali mtu wangu aende. So akalala kwa siku kama sijui alilala siku ngapi. Sunday watu walikuwa wanafikiria wale wakicheza keyboard ndio nitaoa. Sunday nikachomoka na yeye. Tukasimama kwa madhabahu. Tukanunua pete mbili. Hakukuwa na gauni. Halo? Tukafanya harusi na nguo za mwili. Halo? Nikapigia wazazi nikawaambia nimefanya harusi. Sina kitu. Nafanya deni, nitakuja kuwalipa. Na nilifanya deni na baadaye nikakuja nikawalipa. Na ndio tunaishi. Siku ta hii mambo ati tunapimana miezi 10, miezi 20, uongo. Chenye anataka kukujua. Sikiliza. Yoyote amekuja kwa hoteli na akaonja hoteli akajua chapati ivangi. Halo? Anaendaga. Mwanadada usitumike ati yani unatongozwa mwaka mzima, miaka miwili, unatumika vibaya. Miezi mitatu imetosha. Kama uko ready kuoa na uko ready kuoleka. Bwana Yesu asifiwe. Miezi mitatu kwa nini? Imetosha. Na kila kitu kinakuwa nini? Kinakuwa sawa.
Bwana apewe sifa. Umeelewa kenye nasema? Wewe kaa kwa tongozana miaka 20. 3 years, 4 years, 5 years. Amen. Bwana asifiwe. Naomba niombe na wewe na Mungu atende miujiza kwako. Simama kwa miguu yetu. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi.
Naja mbele zako mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, niandike kwenye kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Leo hii nimeomba Mungu unisaidie na uniokoe.
Leo hii nimeomba Mungu nisaidie uniokoe.
Kule ninaenda ninahitaji msaada.
Kule ninaenda nahitaji msaada.
Hapa nimefika nahitaji msaada.
Hapa nimefika nahitaji msaada.
Zaidi ya yote, mapenzi yako yatendeke kwa maisha yangu.
Zaidi ya yote, mapenzi yako yatendeke kwa maisha yangu.
Amen. Inua mkono wako nikubariki na chochote ambacho unahitaji ukapokea kwa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, you are the Lord from the beginning to the end, no place of argument. Father, I bless your people. Na wabariki mara ya kwanza, na wabariki mara ya pili, na wabariki mara ya tatu, na wabariki mara ya nne, na wabariki mara ya tano, na wabariki mara ya sita, na wabariki mara ya saba. Milango yao yote ifunguke, madirisha yao yote yafunguke. Bwana, wapate nyota ya ufanisi kazini, wapokee promotion. Yesu, kwa maisha yao kuanzia leo, machozi wamelia miaka mingi ifutwe leo. Hakuna atakayelia machozi tena, hakuna atakayeshika mtoto tena, hakuna atakayeshika mzazi tena, hakuna atakayeshika bwana yake wala bibi yake tena. Wote waishi kuyasimulia matendo yako makubwa. Yesu, ninawabariki na nyota ya ufanisi, ninawabariki na nyota ya biashara, ninawabariki na nyota ya ndoa, ninawabariki na nyota ya watoto, ninawabariki na nyota ya international. Wapokee roho Yesu, fedha na mali zitakuwa sehemu yao. Hakuna milango ya chuma mbele yao, hakuna uchawi mbele yao. Hiyo mikono iwe milionea, hiyo mikono ishike millions of money, hiyo mikono ishike nyota ya baraka. Wanunue mashamba, wajenge manyumba. Bwana Yesu, bariki kazi ya mikono yao. In Jesus' mighty name, I bless you. Kaa chini.